Haya, binadamu anapoambiwa thumma yuiduhu, atamfisha halafu atamrejesha. Atapomrejesha tena kwa mambo makubwa zaidi kuliko yale aliyoacha duniani, kwa sababu kuna hisabu na kuna adhabu na kuna starehe. Ikiwa makubwa ya raha, starehe ya peponi ya milele. Ikiwa makubwa ya adhabu, adhabu ya motoni ya milele. Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna. Tayib, sasa tunapokuja aya kama hii, Mwenyezi Mungu anasema kwamba binadamu, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwan alayhi, ni jepesi sana. Najua kwamba Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote za kuumba akaabudiwa peke yake, binadamu amekwenda kwa upumbavu wake, kuto kutumia akili yake, kufuata matamanio yake, akenda akamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo ambalo alistahiki. Mungu anamtengeneza mwenyewe kisha anamwabudu, anatengeneza kwa udongo kisha anamwabudu, anatengeneza kwa mbao, anafanya kama mfumo wa binadamu alafu kisha anamwabudu, anafanya kwa tende. Umar Khattab hufanya sanamu lake kwa tende, akiliabudu siku anapokuwa na njaa, sasa na njaa, acha nikule, anamla sanamu Mungu wake mwenyewe. Tazama binadamu alipokuwa mjinga. Haya, kila ukikaa kikumbuka machozi yalikuwa yakitoka sana. Umar Khattab alipokuwa amemzika mwanae mwenyewe wa kike, kwa sababu alikuwa akizika aibu kuonekana. Sasa si Mwenyezi Mungu anaitoa jamani, na wana ubaya gani wanawake hata? Halafu baadaye iliposhuka Qur'ani, wa idha al-mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wataulizwa wakilia sana. Asema wallahi mimi mmoja miongoni mwao walikuwa wakiwaua watoto wao. Anajuta anapoanza mtu kutumia akili, ndio anaporudi kwa Mola wake Subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu katika hii, wa huwa alladhi yabda al-khalqa thumma yu'idu. Anasema Ibn Abbas, wa huwa ahwanu alayhi, ni jepesi zaidi, huwa aisar. Na kumrejesha, anasema Mujahid, al-i'ada ahwanu alayhi min al-bidaa, kurejesha tena ni jepesi zaidi kuliko bidaa, kuliko kuanzisha mwanzo. Wal bidaa alayhi hayyina, kuanzisha kwake ambalo kwa kugumu zaidi kwake ni hayyin. Kwa hivyo ile kurejesha tena ahwanu na hayyin yote sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kun fayakun. Ametoka katika riwaya al-Bukhari, anasema kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allah ta'ala, hii katika hadithi al-Qudsi. Hadithi Qudsi anasema Allah Ta'ala mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kadhabani ibni Adam, amenikanusha na kunikadhibisha mimi binadamu. Walam yakun lahu dhalika, wala hempasikii kunikadhibisha mimi binadamu, kafanya kosa kubwa sana. Washatamani, na amenitukana. Walam yakun lahu dhalika, wala hempasikii kabisa, hana haki ya kunitukana. Fa ama takdhibuhu iyai, ama kuhusu kunikanusha na kunikadhibisha mimi, fa qawlihi, kwa ile kauli yake aliyosema, lan yuidani kama badaani, hawezi kunirejesha kama alivyoniumba. Hiyo ndio kidhbi yenyewe. Lan yuidani kama badaani, hawezi kunirejesha kama alivyoniumba. Walaysa, na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kumfahamisha wewe binadamu waliosema lan yuidani kama badaani, walaysa awwalul khalqi biahwani alayya min i'adati, wala kuumbwa mwanzo, kuumbwa kwa mara mwanzo awal khalqi kwamba ni jepesi zaidi kuliko kumrejesha tena. La, wallahi kwangu mimi yote sawa. Maana Subhanahu wa ta'ala anasema alayya min i'adati, kuliko kule kumrejesha. Wa amma shatmuhu iyai, ama kule kunitukana mimi, fa qawluhu, kwa ile kauli aliyosema binadamu, kasema nini? Ittakhadha Allahu walada, kwamba tazama Mwenyezi Mungu amejichukulia mtoto, kama alivyosema Isa mtoto wa Mungu, au sio? Wa ana al-ahadu samad, na ilhali mimi ni mmoja nani tena mkwasi, sina haja chochote wala kwa mtu yoyote wala kiumbe chochote. Al-ahad al-wahid al-ahad, Mwenyezi Mungu mmoja, wahid.
Yani laysa thalatha, la taqulu thalatha, intahu, usiseme watatu, sawa. Alwahid muqabil thalatha au sio, au mingi, arbabun mutaaddida, arbabun mutaaddida, miungu mingi ya idadi kubwa, masanamu na wengine. Khairu min Allahi alwahid qahar, bora kuliko mmoja. Alwahid alqahar, mwenye uwezo wa kufanya jambo lote na kulazimisha lote analotaka. La wallahi, eh? Kwa hivyo anaposema Mwenyezi Mungu wa ana al-ahad as-samad, qul huwallahu ahad as-samad. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu soma qul huwallahu ahad al-ikhlas. Ukitaka kushindana na asiyekuwa muumini, Mungu wako kwa kupima akili yako na yangu, hawezi kuwa Mungu ila awe anaingia katika sifa hizi. Surat al-Ikhlas. Sifa hizi nne kama nazo, basi mimi niko tayari kumwabudu Mungu wako. Al-Ahad au miungu mingi. Wal-ahad bimaana al-wahid alladhi la yatajazza. Wahid laysa ithnani au thalatha au mutaaddida, ha? Mmoja si wengi. Al-ahad mmoja asiyegawika. Walisema Mungu vitatu, thalithu thalatha, sio? Mungu Baba, Mungu Mtoto, Mungu Roho Takatifu, sio? Na wote ni mmoja Mungu, au sio? Allah wa Ibn Allah na nini wa Ruhu Qudus, sio? Roho Takatifu watatu, Mungu mmoja. Wala taqulu thalatha, msiseme watatu, intahu khairun lakum, stop, msiseme watatu. Kwa hivyo alwahid, liman almulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Alwahid hii kama naweza kutazama yote, ana jukumu la kutazama vitu vyote, basi qahar. Na hakuna yeyote au kiumbe chochote anaweza kuwa qahar kwa ulimwengu wote ila Allah, ila ni yeye, sio alwahid. Hahitaji wa pili, hahitaji msaidizi, eh? Na anaposema al-ahad, msimgae Mungu kwa mtoto na Roho Takatifu. Al-ahad. Kwa hivyo maana wahid si wengi, al-ahad asiyegawika kwa sehemu, umefahamika eh? Wa huwa al-ahad peke yake, wala hagawiki. As-samad ndo mwenye kufanya kila kitu, wala hahitaji chochote kwa mwingine. Wa ana al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ambaye mimi sikuzaa wala sikuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna yeyote mfano wake. Hadithi hii inaonesha namna gani ya tauhid, utukufu wa nini, wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo binadamu anapoa onyo kali hapa asimshirikishe. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Sawa eh? Tukiendelea, walahu al-mathalu al-a'la, na jana tulikuwa mabab. Walahu al-mathalu al-a'la maana yake kama alivyosema Ibn Abbas, qawl walahu al-mathalu al-a'la ka qawlihi laysa kamithlihi shay, hakuna mfano wowote kama yeye. Sawa eh? Sawa eh? Laysa kamithlihi shay walahu al-mathalu al-a'la, na yeye ndio mfano mkubwa kabisa wa juu kabisa. Laysa kamithlihi shay, hakuna mfano wake, na ndiye mwenye mfano bora, mfano bora fi samawati wal ardh, mbinguni na ardhini, na ndio mwenye mfano bora mbinguni na ardhini. Walahu almathalu al'a fi samawati wal ardh. Hili neno mathal na mithl, mithl yani shibh, kushabihiana, mfano. Tayeb, mathal pia mfano, mfano uliokwenda katika stage ya kwa mifano mfano mpaka ikawa nini, usemi, imejaa katika ndimi za watu, usemi, au sio? Na jinsi Mwenyezi Mungu anavyotajwa sana sana mpaka ikawa ni mathal, mfano wa jua peke yake, fulani karimu, fulani karamu, fulani karimu, au sio? Kwa hivyo lakini unapokuja ukarimu wa Mwenyezi Mungu ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi, uko ukarimu wake. Kwa hivyo al-karimu, eh? Kwa hivyo kila sifa katika sifatullah 99, walillahi al-asmaul husna, au sio? Majina mema yake kila moja katika jina hili na sifa zake za utukufu, kila moja inapigwa mfano kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu wa pekee, hakuna mwingine kiumbe chochote mwenye sifa.
Tayeb, mathalu a'la wala si mathalu a'la? Mathalu a'la. Kwa hivyo wanaposema kwamba lahu almathalu a'la, inaingia kauli nini? Kauli ya mfano. Na Mwenyezi Mungu ametoa mifano chungu zima katika Qur'an. Ametoa mifano chungu zima katika Qur'an. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin, mfano wale nini wenye kutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama mfano cha punje moja imetoa shuke saba na kila shuke na punje 100, na mfano sawa. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu lilladhina kafaru, sio pia mfano inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha, Na akapiga mathala hayati dunya kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Mifano mingi sana Mwenyezi Mungu, Lakini walillahi al-mathalu al-a'la, Na wakati huo huo kwa sababu laisa kamithlihi shay, kwa hivyo lahu al-mathalu al-a'la, Mfano wake hakuna chochote, kwa hivyo mfano wake peke yake juu kabisa kuliko mifano yote. Na asli ya hii asli ya mathal ikawa mingi katika lugha zetu, lugha yote ile. Tukichukua mfano kama Sheikh Sharawi anatuelezea kauli moja kwamba mfalme Al-Harith ibn Amr, mfalme wa kabila la Kinda, zamani maarufu Makinda na makabila mengineyo wakati wa ujahilia na wakati walikuwa, huyu mfalme alikuwa na nguvu sana, Al-Harith ibn Amr mfalme wa Kinda. Anasema katika alisikia kwamba kuna mtoto wa kike mmoja, mtoto wa Auf ibn Muhlim Ash-Shaybani, katika kabila Shaybani, na Tausi kabila ya Shaybani by the way. Ash-Shaybani hawa, huyu mfalme kamtuma mwanamke mmoja, na mwanamke huyo anaitwa Asim. Asim sasa tunatumia jina la kiume, lakini hasa ni jina la kike linatumika zamani. Asim akaambia wewe mwanamke, maana hodari mwanamke mjanja na anajua, hebu nenda katika nyumba ya Auf ibn Muhlim Shaybani, nasikia kuna mtoto mzuri kule, halafu niletee sifa zake, nataka kumuoa mimi. Akaenda kule akaambia mfalme kantuma Al-Harith ibn Amr kuhusu mtoto wako, kaniambia je nimuone, alafu nataka kumuoa. Akaenda akamwelezea kadha kadha kadha, lakini nimuone kila kitu ili niweze kumwelezea kila kitu. Mfalme anachotaka tena. Anasema basi akaletwa mbele yake, ajabu, akili zake, hulka yake, mwili wake, usemaji wake, kila kitu chake wa kupigwa mfano. Sasa ile anarudi anafika popote anaambia ma waraaki ya Isam, ma waraaki nini, unacho habari ulizokuja nazo sasa. Sasa basi ma waraaki ya Isam imekuwa ni mfano wa kupigwa katika Arabu maarufu sana kauli ma waraaki ya Isam, maana unamngojea mtu kwa hamu, atarudi saa ngapi? Huyu anakuja baskeli yake, njoo njoo basi, lete habari, au sio? Sasa lete habari ile unangoja kwa hamu, Waarabu ma waraaki ya Isam. Sababu yule si mwanamke, mwanamume ndio mfano, huwezi kubadilisha. Almathal haibadilishwi, hata ikiwa kikike unamwambia mwanamume ilete kwa mujibu wa mfano, kwa sababu mfano ukiharibu usharibu maana ile kusudi ilikuwa nini, ilikuwa ikitembea katika midomo ya watu mpaka ikawa mathali mfano. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu namna anavyotembea katika midomo ya watu na kutajwa sifa zake na utukufu wake, je, walahu almathalu a'la wala si almathalu a'la? Taibu, kwa binadamu unamtaja kwa kumsoma kila siku Qur'ani yake na kumtukuza na kumwomba subhanallah walhamdulillah. Je, haja mfano kiumbe gani mwenye kusifiwa na kutajwa na kupigwa mfano kama Allah? Wewe binadamu, nenda kwenye mbingu, nenda kwenye ardhi, nenda kwenye bahari, nenda kwenye nyota, kwenye kila kitu, nenda kwenye malaika, nenda yote. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote ila kinamsabihi Mola. Tayib, ikiwa mbingu na vitu visiokuwa na akili vinamsabihi wote, vyote vinamtaja kwa sifa njema njema, au sivyo? Kwa subhanallah, na malaika na kila kitu. Ndio inapokuja walahu almathal ala fi samawati wal ardh, wenye mfano kupigwa mfano kote mkubwa kabisa mbinguni na ardhini. Imefahamika maana eh? Walahu almathal a'la fi samawati wal ardh wa huwa al-aziz al-hakim. Tumesema sifa za al-aziz, al-izza, La yaghlibuhu ahad. Al-izza, nguvu zisizoshindika, zisizoshindikana na chochote kile, hata ukusanyike ulimwengu mzima, wanyama, binadamu, kila kitu, Mwenyezi Mungu haghilibiki. Al-Aziz sahibu alquwa waljabarut, mwenye nguvu za kupita kila kitu, nguvu za kufanya kila kitu. Halafu nguvu hizi haziendi kwa mabavu, zinakwenda kwa hakimu, fi aqwalihi wa af'alihi, kwa kauli zake na vitendo vyake. Alhakim anatumia hikma katika kila jambo. Wa huwa al-aziz al-hakim. Sadaqa Allahu al-azim. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبينا وعلى اله وصحبه وسلم. والحمد.